Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja, kwenye michezo tutaungana naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka serikali mtandao e-government yatakiwa kuimarisha mifumo ya kubadilishana taarifa. Waziri wa uchukuzi aitaka TRC kuongeza huduma zikiwemo za fedha ndani ya jengo la station ya SGR kuboresha ustawi wa wasafiri. Na katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yadaiwa kutuma wanajeshi zaidi Kongo.
Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameagiza mamlaka ya serikali mtandao e-government kuimarisha mifumo ya kubadilishana taarifa, yani kusomana, ili kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa wananchi. Hazra Omar ana taarifa kutoka Arusha.
Dr. Mpango ameyasema hayo wakati wa kikao kazi cha tano cha serikali mtandao kinachofanyika jijini Arusha, ambapo amezisisitiza taasisi zote kuhuisha taarifa zao ili ziendane na mfumo huo.
Mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali, kwa lugha ambayo tumeizoea sasa ni mifumo kusomana. Jambo hili ni muhimu ili kurahisisha utendaji kazi katika taasisi na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Na katika nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa maelekezo kwa taasisi za umma kuhakikisha kuwa mifumo yao inasomana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo ninazitaka taasisi zote za umma ambazo hazijahuisha na kubainisha taratibu za utendaji kazi wake kuhakikisha zinafanya hivyo ili iwe rahisi kujenga mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa pamoja na kuwezesha mifumo iliyopo kuwasiliana na kubadilishana taarifa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewapongeza wasimamizi wa serikali mtandao eGA kwa kazi wanayoifanya.
eGA ni conduit, ni mechanism ya kupeleka huduma kwa wananchi kwa urahisi, ili wananchi wapate huduma stahiki kwa haraka, bila rushwa, huduma za kiwango. Na kwa dunia ya leo, TEHAMA ndiyo nyenzo inayorahisisha utoaji wa huduma hizo, na eGA ndio imepewa jukumu la kusimamia, kwa sababu mifumo hii ni mingi na kila sekta inajenga ya kwake, lazima kuna chombo kinachoregulate. Kwa hiyo eGA ni kama regulator wa mifumo ndani ya serikali katika kutoa na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Na mimi kama kiongozi wenu ninaridhika kabisa kwamba eGA mmefanya kazi yenu sawasawa.
Mkutano huo wa tano wa serikali mtandao mwaka huu umehudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1300 na umebeba kauli mbiu isemayo jitihada na ubunifu wa serikali mtandao kwa utoaji wa huduma kwa ufanisi.
Kikao kazi hiki cha tano ambacho unakifungua hapa leo kinawakutanisha wadau zaidi ya 1000 wa serikali mtandao kutoka katika taasisi na mashirika mbalimbali ya umma, wakiwemo makatibu wakuu, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, wakuu wa vitengo vya idara za TEHAMA, maafisa TEHAMA pamoja na watumiaji mbalimbali wa mifumo ya TEHAMA.
Katika mambo ambayo yametiliwa msisitizo kwenye kikao hiki cha serikali mtandao ni kuhakikisha taasisi mifumo yake inasomana ili kurahisisha utendaji kazi. Mimi ni Hasla Omar, TVE Arusha.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uwekezaji wa kituo cha kisasa cha ukaguzi na upishaji wa vyombo vya moto ni mapinduzi chanya katika sekta ya usafiri nchini. Taarifa na Rachel Chacha.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo alipozungumza katika ufunguzi wa kituo hicho kilichopo Dole Kizimbani, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, kinachomilikiwa na kampuni ya kizalendo ya Zend General Merchandise, ambacho kina uwezo wa kuhudumia vyombo vya moto takriban 300 kwa siku kwa kutumia mashine na teknolojia ya ukaguzi yenye viwango vya kimataifa. Ameeleza kuwa kituo hicho ni muhimu kwa ukuaji na maendeleo ya sekta ya usafiri na kitafungua ukurasa mpya wa usalama wa usafiri barabarani. Sanjari na hayo, Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa wananchi hususan madereva kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vyao vya moto katika kituo hicho, huku akisisitiza kuwa serikali itaendelea kuthamini na kushirikiana na sekta binafsi kufanikisha miradi ya uwekezaji.
Ujenzi wa kituo hiki cha upasishaji wa vyombo vya moto vya barabarani unalenga kuhakikisha watumiaji wa barabara wanakuwa salama muda wote wanapokuwa safarini. Hivyo tunapaswa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vyetu vya moto ili kuzuia ajali za barabarani na kuimarisha usalama wa barabarani kwa ujumla. Ukaguzi wa vyombo vya moto utakaofanywa katika kituo hiki utakuwa wa kitaalamu zaidi na huduma itapatikana kwa wakati bila usumbufu wowote. Naamini kuwa kuwepo kwa kituo hiki cha kisasa cha ukaguzi
Akiwasilisha taarifa ya kitaaluma ya mradi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Habiba Hassan amesema mradi huo wa ubia kati ya kampuni ya Zenj General Merchandise na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar umegharimu shilingi bilioni 2.8 hadi kukamilika kwake na una uwezo wa kukagua vyombo vya moto takriban 300 kwa siku.
Mkandarasi wa kituo hiki ni kampuni ya Yamar Building Construction na msimamizi wa ujenzi ni Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA. Mradi huu hadi kukamilika kwake umetumia zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.8 ambazo zimetolewa na mwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni tunaona kwamba umehamasisha sana wawekezaji waweze kuwekeza, hasa wawekezaji wa ndani waweze kuwekeza hapa Zanzibar ili kuinua uchumi na kutanua uwepo wa ajira kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kina ukubwa wa mita za mraba 2940 na kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya vyombo vya moto 350 kwa siku.
Naye mwekezaji wa mradi huo Taufik Salim Taki amesema kufanikiwa kwa mradi huo ni matokeo ya maelekezo na maono ya Dr. Mwinyi ya kuiwezesha Zanzibar kuwa kituo bora cha uwekezaji.
Wewe umekuja na idea moja ya branding na transformation ili tupate center of excellence. Lazima tupate jina linalokubalika duniani ili watu wetu wawe na imani ya kisiwa chetu. Leo nikisimama mimi kama Taufik hanifahamu mtu, lakini leo hapa kasimama Taufik, nyuma yuko Maha, yuko DKT, yuko Oplas. Duniani nikienda mimi kisiwa chochote, mji wowote, natambulikana.
Shukran sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ametoa muda wa miezi 3 kwa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kuhakikisha kuwa mchakato wa kuboresha bunifu itakayopitishwa kama nembo rasmi ya bidhaa za Tanzania unakamilika kabla ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba. Taarifa na Ellen Manyangu inasomwa na Recho Chacha.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam leo katika hafla ya kutangaza bunifu tatu bora zilizofanikiwa kufikia hatua ya mwisho ya mchakato huo na kusema kuwa nembo ya Made in Tanzania itakuwa chombo muhimu katika kutangaza bidhaa za Tanzania kitaifa na kimataifa na kusaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kupata masoko mapya.
Ndugu zangu, kama ninavyofahamu kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo iko barani Afrika, iko katika upande wa Afrika Mashariki, lakini kusini mwa Afrika. Nchi yetu imepata fursa ya kupata masoko mbalimbali, yale ya kimataifa na yale ambayo yanapatikana katika bara letu la Afrika. Nchi yetu ni mojawapo amepata fursa kufanya biashara yake katika soko la AGOA kule Marekani, lakini halikadhalika katika soko huru la bara la Afrika, barani Afrika, ambao zaidi ya nchi 50 zikifanya biashara katika eneo hilo. Tumepata fursa kuhakikisha nchi yetu inashiriki katika soko la Afrika Mashariki, ambao kwa sasa mauzo yake yamefanya vizuri zaidi ya 154%. Piga makofi tafadhali. Hii yote ikionyesha jinsi gani Tanzania imeweza kushiriki katika masoko mbalimbali katika upande wa biashara. Lakini halikadhalika katika upande wa masoko kusini mwa Afrika, Tanzania imeweza kufanya vizuri, na hivi kuona kwamba tuna kila sababu nchi yetu kuweza kutambulika kibiashara katika maeneo mbalimbali ya bara letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TanTrade Latifa Hamisi amesema kuwa mchakato wa kubuni nembo hiyo ulianza mwezi Novemba mwaka jana, ambapo jumla ya wabunifu 88 waliwasilisha kazi zao kwa njia ya mtandao na kuwa kazi hizo zilifanyiwa tathmini na jopo la majaji 6 wakiwemo wataalam kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara.
Fanyika kwa kuunda nembo ambayo itatumika kama rajamu ya bidhaa za Tanzania, na ulianza mwezi Novemba kama nilivyoeleza, baada ya kupitia hatua za maandiko ya kitaalamu kwa kushirikiana na wadau hao wadau mbalimbali. Baadaye tukaunda kamati ya wataalamu wa ndani kwa kushirikiana na sekta binafsi kuendesha mchakato wa kuitisha shindano la wabunifu ambao vijana wa Kitanzania ilikuwa shirikishi na sehemu ya hatua muhimu na kuendeleza biashara ya nchi yetu. Na utaratibu ulifanyika kwa kutoa tangazo maalumu kwa umma. Tulishirikiana na waandishi wa habari. Hapa napenda nichukue fursa hii, Mheshimiwa Waziri, kuwashukuru sana wale waandishi wa habari wote wa vyombo vya habari waliojitokeza kulitangaza kwa umuhimu wake. Hatimaye Watanzania walilipokea na sisi tukapokea nembo ubunifu mbalimbali.
Ili kuhamasisha wabunifu zaidi kushiriki katika miradi kama hiyo, Dr. Jafo ameiagiza TanTrade kumpa zawadi mshindi wa bunifu bora, ikiwemo ziara ya mapumziko Zanzibar, kama njia ya kuthamini juhudi za wabunifu wa Tanzania na kuhamasisha kushiriki katika maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara.
Ni taarifa yake Ellen Manyango ambaye amesomwa hapa studio na Rachel Chacha. Naibu Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Patrobas Katambi amesema serikali imefanya mabadiliko katika sera yake ya mwaka 2004 ili kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanapewa nafasi sawa katika jamii. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka Kilimanjaro ana taarifa.
Hayo wakati akifungua mkutano wa kimataifa wa wadau wanaohusika na watu wenye ulemavu barani Afrika uliokutanisha asasi zisizo za kiserikali kutoka nchi mbalimbali duniani ambao umeandaliwa na Gabriela Rehabilitation Center. Amesema mapitio ya sera zote yamefanyika kwa lengo la kujenga mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu, kuhakikisha wanapata haki zao bila ubaguzi na kuimarisha usawa wa jamii.
Yote ni katika kuangalia na kutambua, kwanza kuwatambua watu wenye ulemavu, lakini la pili kuona umuhimu wa kuwawekea mazingira rafiki na wezeshi katika nyanja zote, lakini zaidi katika masuala ya elimu na ujifunzaji, lakini kuweza kuhakikisha kwamba wanajumuishwa kwenye jitihada zote zinazohusiana na masuala ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, waweze kuwa washiriki katika ujenzi wa taifa lao. Na hatua ya kwanza kubwa kabla ya ujenzi wa taifa ni kumfanya mtu mwenyewe mwenye ulemavu aweze kuwa na uwezo wa kujitambua vizuri, lakini pia kujikubali, na tatu, kujihudumia yeye mwenyewe kabla ya mtu mwingine yoyote. Na hatua nyingine ya muhimu baada ya kuwa amejitambua na ameshajua na amejikubali, hatua nyingine itakuwa sasa ni yeye kuchangamana na jamii, na jamii lazima iwe imeandaliwa, isiwe inafanya unyanyapaa kwake. Kwa mambo ya msingi sana katika watu wenye ulemavu, na msingi huu tunaosimamia kama serikali kwa ujumla, kwa upande wetu sisi pamoja na taasisi nyingi za kimataifa, mikataba ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, lakini pia sera, mipango, sheria, taratibu na kanuni, yote hii lazima iweze kuangalia ustawi na haki za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hatua ya utambuzi ni muhimu kwa mtu mwenyewe mwenye ulemavu, lakini hatua ya pili ni serikali na mifumo yote ya kijamii.
Mkurugenzi wa Gabriela Rehabilitation Center Brenda Shuma amesema mkutano huo wa kimataifa umekuwa ukifanyika kila mwaka ukiwa na lengo la kujadili na kuweka mikakati ya namna ya kuweka miundombinu wezeshi na shirikishi kwa watu wenye ulemavu.
Lengo kuu ni kuweza kuongeza ujumuishi, maanake inclusion and lifelong learning, kujumuika ambako kunaendelea katika maisha ya baadaye ya mtu mwenye ulemavu kwa maisha yake yote. Kwa hiyo ujumuishi uendelee katika nyanja mbalimbali za elimu, za afya, za maisha ya kila siku.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakawa na haya ya kusema.
Lakini kufanya kwamba swala zima la watu wenye ulemavu ulio inclusive, ukiangalia kwenye swala la ajira, swala la elimu na kila kitu. Na hata wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anazungumzia swala la ajira za watu wenye ulemavu, nafikiri hiyo sheria ilikuwepo toka kipindi hicho kwamba kila Taasisi au kampuni inaoajiri 2% za watu lazima watu wawe wenye ulemavu, lakini haijawa implemented mpaka leo. Yani, na hiyo yote inatokana kwa sababu maisha ya mtu mwenye ulemavu ni maisha ghali sana. It's a very expensive life.
Huo wa siku 3 umekutanisha taasisi zinazojihusisha na watu wenye ulemavu barani Afrika na kukutanisha watu zaidi ya 400 kutoka maeneo mbalimbali duniani, lengo likiwa ni kuongeza ujumuishi na maisha endelevu ya watu wenye ulemavu.
Shukran sana Finalimo na taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amewasisitiza waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuzingatia na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na tume wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Jaji Mwambegele ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti alipotembelea na kukagua mafunzo ya siku 2 kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric katika halmashauri ya wilaya Korogwe, mji wa Korogwe na halmashauri ya jiji la Tanga.
Utendaji mzuri wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi unawategemea ninyi. Kwa hiyo nawasihi mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri. Katika kutekeleza majukumu yenu, pia mkazingatie sheria na taratibu zote ambazo mtakuwa mmepewa na tume.
Naye afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya Korogwe, Goodluck Mwangomango, amezungumzia namna ambavyo waendesha mchakato na kuwapata waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric walio na sifa ambao wataendesha zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaokwenda kuanza kufanyika Februari 13 hadi 19 kwa muda wa siku 7.
Jumla wako 662. Hawa wote unavyoona mheshimiwa, walipitia michakato yote ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa miongozo. Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ya siku 2 walianza Februari 10 na kukamilika Februari 11, wanaeleza namna walivyojipanga kufanikisha uboreshaji huo.
Tumejifunza katika semina maelekezo mbalimbali tunaweza kusaidia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumeweza kuelewa na kwa usikivu na kwa umakini tuna nguvu na uwezo mzuri wa kuwahudumia wananchi kwa haraka. Ukitumia dakika 5 tu unaweza kuhudumiwa haraka na kupewa kitambulisho chako. Kwa hiyo tunawahamasisha mje muhudumiwe kwa wakati.
Napenda kutaarifu wananchi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewezesha viongozi wa ngazi ya jimbo na sisi wa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata kupata mafunzo pamoja na waandikishaji na waendesha mashine BVR kwa ajili ya kuwezesha zoezi zima la kujiandikisha. Hivyo tuko tayari, tumetimia. Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unatarajiwa kuanza Alhamisi hii ya Februari 13 hadi 19, 2025 kwa muda wa siku 7 katika mikoa ya Pwani na Tanga kwa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Kilindi, Muheza, Korogwe, mji wa Korogwe, mji wa Handeni na jiji la Tanga, ukiongozwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Shukran sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wamepewa muda wa siku 14 kuhakikisha kitongoji cha Kisimani kilichopo karibu na mradi wa maji unaojengwa katika kata ya Matundasi wilayani Chunya mkoani Mbeya kusambaza maji ili wananchi wa eneo hilo waweze kuwa na huduma hiyo. Taarifa na Daniel Simelta.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati wa ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya, ambapo amewataka RUWASA kuhakikisha wananchi wanaoishi karibu na mradi wanapatiwa huduma ya maji safi.
Hao wananchi hapa wa kitongoji cha Kisimani ndio wanaolinda miundombinu hii hapa. Yaani mtu anayelinda unamwambia utakula kesho, ambaye halindi hana chochote yuko kule anaendelea kula maisha. Itakuwa sio sawa. Sasa mimi natoa siku 14 maji hayo yameshafika pale kitongoji cha Kisimani. Siku 14 kuanzia kesho tarehe 25 mwezi huu wananchi wa kitongoji cha Kisimani wameshapita maji. Vinginevyo nizipate barua zenu pale ofisini kwanza, mmejiuzuru, mmeshindwa kutekeleza majukumu.
Kwa upande wake, kaimu meneja RUWASA wilaya Chunya, Mhandisi Shabibu Rashidi ametoa taarifa ya mradi huo, huku diwani wa kata hiyo akazungumzia wananchi kukosa maji katika kitongoji cha Kisimani.
Wananchi ambao wanasema kuwa hapa hawapati maji ni hichi kitongoji cha hapa juu ambacho wakati wa uandaji wa bajeti hiki kitongoji tulisahau kukiweka. Kwa hiyo katika bajeti inayokuja tunatarajia na wao tuweze kuwasogezea maji hapo juu. Ila katika hatua za dharura tuliweza kuwekea kituo hapa nje kwa ajili ya waweze kupata huduma ya maji wakati tunaendelea na mpango wa baadaye.
Hoja ni kwamba ukweli ni kwamba ubalozi wa hapa ndio ambao pia ni sehemu ya chanzo ya hata ulinzi ulioko, kwa sababu hapa tuna pampu na tuna miundombinu kama unavyoona. Na hata wakati tunatekeleza huu mradi mwanzo tulisema kwamba ibada njema inaanzia nyumbani. Nyumbani ilikuwa ni pamoja na ubalozi ulioko hapa wapate maji, na mpaka sasa hivi tulikuwa tumekubaliana na watu wa RUWASA kwamba bomba lipite hapo na kituo kiwepo pale katikati, wasijitwishe wakina mama ndoo wapi kichwani, iliende pale.
Sisi wananchi, serikali kuu inatoa fedha, lakini wale wanaokamata wakandarasi wanaokamata mradi huu hawatekelezi kwa wakati. Wanasema maji haya yanatoka mkuu wa mkoa, kwamba wanatekeleza maji haya katika vitongoji viwili, Matundasi A na Matundasi B. Matundasi B baba, kuna kituo kimoja tu, hakuna maji.
Wananchi wa eneo hilo wamezungumzia umuhimu wa mradi huo kuwepo katika maeneo yao.
Pokea vizuri huu mradi wa RUWASA kupitia mkuu wa mkoa kwa ruhusa ya mwenye rais wetu Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema ni asante sana kwa kutuletea mradi huu wa maji mazingira yetu hapa kwa ajili ya kupunguza changamoto ya afya ya maji.
Kwa maji tulikuwa tunapata hapa ila maji yenyewe tulikuwa tunatumia yalikuwa ni machafu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu akutupa matumbo, yalikuwa ni machafu, mara manguo, mara kukanyaga. Kwanza tunampongeza, asante sana, maana tunakunywa maji safi.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Ni taarifa yake Daniel Smelta. Mkurugenzi wa manispaa ya Geita Yefred Myenzi amesema kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watendaji na watumishi wa umma kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, hali inayosababisha ucheleweshwaji ama kukwamishwa kwa wananchi kupata haki zao za msingi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Myenzi ametoa kauli hiyo wakati wa mafunzo ya uraia na utawala bora yaliyotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria yaliyohusisha watendaji wa kata na wakuu wa idara wa manispaa hiyo. Ameelezea kuwa wananchi wengi wanakosa haki zao muhimu kama umiliki wa ardhi, elimu kutokana na upungufu wa uelewa ambao mara nyingi unatokana na kutokupatiwa mwongozo sahihi kutoka kwa watendaji wa serikali.
Vipo viashiria ambavyo miongoni mwetu tumekuwa na watendaji, tumekuwa na watumishi ambao wanakiuka haki za raia. Mwananchi ana haki yake ya kupata kiwanja cha ardhi, lakini anaweza akazungushwa muda mrefu hata akakosa hiyo haki. Sisi ni watu mwafaka kwa sababu tumepewa hiyo dhamana ya kuhakikisha watu wengine wanapata hizo haki, lakini pia tumepewa dhamana ya kulinda hizo haki. Tusipokuwa na uelewa wa kutosha tafsiri yake, tendo yetu inaweza isitafsiri upatikanaji wa haki kwa wengine.
Kwa upande wake, mkaguzi wa hesabu mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI Hamisi Mjanja, ambaye pia ni mkufunzi wa mafunzo hayo, amesema utawala bora ni msingi wa maendeleo na uwajibikaji.
Mfumo wetu wa uendeshaji wa serikali ni mfumo wa kidemokrasia ambako madaraka yako kwa umma. Kwa hiyo umma ndio wenye mamlaka katika serikali yoyote ya kidemokrasia. Kwa hiyo ni vyema katika upangaji wa mipango mbalimbali tukawashirikisha wananchi Ili kuweza kubaini matatizo yanayowakabili na tuweze kupanga mipango ambayo inaenda kutatua matatizo ya wananchi.
Katika mafunzo hayo, watumishi wa manispaa ya Geita wamepatiwa elimu kuhusu utawala bora, ufanisi wa kutekeleza haki za kibinadamu na umuhimu wa kuwahudumia wananchi kwa haki na uwazi.
Watoto walemavu na wale wasiojiweza, tunaamini kwamba wana changamoto mbalimbali ambazo tumeweza kupata mafunzo kulingana na mambo yanayotokea za kisheria katika jamii zetu, ikiwemo migogoro ya kindoa na watoto kutopata mahitaji yao, hasa kutimiziwa katika kufanya waweze kupata mahitaji yao muhimu, hasa kwenda shule.
Hala changamoto nyingi ambazo wanazileta wananchi ni migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia na migogoro mbalimbali. Hili kundi la ukatili wa kijinsia liko kwenye upande wa watoto, wakina mama, lakini pia wakina baba.
Mafunzo hayo yamelenga kuongeza uelewa wa watumishi wa umma kuhusu wajibu wao katika kuhakikisha wananchi wanapata haki zao kwa wakati na kwa uwazi, huku yakihimizwa uwajibikaji na uadilifu katika utoaji wa huduma za kijamii.
Ni taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita. Umoja wa Makanisa Halmashauri ya Manispaa Songea mkoani Ruvuma wamefanya maombi ya kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajika kufanyika mwezi wa 10 mwaka huu. Taarifa tunaungana na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakuomba Mungu ukatuchagulie viongozi walio bora.
Ni ibada ya maombi kuliweka taifa katika mikono salama kuelekea uchaguzi mkuu, ibada iliyofanyika katika kanisa la Roman Catholic parokia ya Mji Mwema Songea Manispaa. Akizungumzia kuhusu ibada hiyo, msaidizi wa askofu kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Ruvuma Mchungaji Lewis Ngongi amesema ibada hiyo ya pamoja kwa makanisa ya Umoja Songea Manispaa hufanyika kila mwaka ikihusisha maombi mbalimbali yenye lengo la kuiweka nchi katika hali ya amani na utulivu, ambapo ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu ili ufanyike kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na wapatikane viongozi wenye hofu na Mungu watakaoendelea kudumisha tunu ya amani na utulivu uliopo nchini.
Wito wetu kama sisi Wakristo ni kuombea uchaguzi huu ili Mungu asimame, tuwapate viongozi ambao watatuongoza katika haki na amani, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki akitawala watu hufurahi, lakini mtu mwovu akitawala watu huugua. Kwa hiyo sisi kama Kristo, wito wetu ni kuombea uchaguzi ili ufanyike kwa haki na amani, lakini pia kupitia maombi hayo tuwapate viongozi ambao watakuwa na hofu ya Mungu ili wawaongoze watu wa taifa hili katika haki na amani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Manispaa ya Songea Fazanoe Due amesema moja kati ya jambo ambalo Umoja wa Makanisa wanashughulika nalo ni kutoa semina kwa waumini kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, ambapo pia wito umetolewa kwa jamii kuwalea watoto na vijana katika maadili mema ili kujenga jamii yenye uadilifu na hofu na Mungu.
Kwa hiyo masuala ya ukatili wa jinsia, watoto, unyanyasaji ni moja ya sehemu yetu na jukumu letu la kanisa kushughulikia. Licha ya maombi, lakini pia kuna semina mbalimbali zinaendelea kuhakikisha kwamba mwanadamu katika nchi yake anaishi katika uhuru na amani, na wala tusinyanyasane, kwa kuwa wote ni watoto wa Mungu.
Lakini wakina mama tumejikita kwa namna hiyo, tuwarudishe vijana wetu, tuwarudishe kanisani. Tunasema kama tunavyosema, mwanamke ni jeshi kubwa, jeshi kubwa. Kwa hiyo sasa silaha tunazobeba kina mama ni kuwarudisha watoto wetu kwenye imani ya Kikristo, lakini imani ya dini pia.
Tangu tumeanza maombi haya, mabadiliko mengi tumeyaona kwa sisi vijana, wazee na akina mama, kwanza kuwa kitu kimoja kwenye jamii na pia kwenye kanisa.
Shukran sana Innocent Horomo na taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutakuja kuendelea na taarifa habari.
Ifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri wa Uchukuzi aitaka TRC kuongeza huduma zikiwemo za fedha ndani ya jengo la station ya SGR kuboresha ustawi wa wasafiri.